Tena ndugu watazamaji wa Dope News TV, kwa majina naitwa Nori Barzaki, nimesimama mbele ya kamera hapa na nyuma ya kamera amesimama mtu mzima Elsa J. Na leo katika kipindi chetu tuko na mgeni wetu ambaye atajitambulisha mwenyewe, atafika hapa muda si mrefu. Okay, na weza hata kusema karibu bwana mgeni. Okay, kama nilivyowaambia ndugu watazamaji wa Dope News TV, ninaye kijana wetu hapa, atajitambulisha mwenyewe, anaitwa nani na anatokea wapi na anafanya kazi gani. Karibu.
Kwa majina mimi naitwa Shabani Bosss, natokea state North Carolina, siri na ikaa Raleigh.
Okay. Tunayo maswali machache ya kumuuliza au tuseme machache ya kumuuliza mpendwa wetu, mgeni wetu Shabani Bosss. Swali langu la kwanza kwa bwana Shabani hapa, nataka nijue sababu ya kiongozi wa M Yambo na Marekani kuiweka yani kundi ya vijana ambao wanaoimba mziki wa kidunia, ambacho wewe unafikiria ni kitu gani haswa?
Na nafikiri kama anahitaji maendeleo ya watu na anahitaji maendeleo zaidi sana.
Maendeleo.
Yeah.
Na kile ambacho kilichotuma kwa sababu vijana wengi ambao wanafanya mziki hawafanyi mziki ule kujituma kwamba kusema kwamba wafanye mziki wenye yani kulipwa, wao wanalipwa katika nani zao za YouTube na sehemu nyingine nyingine. So kama nilivyosikia ile audio ambayo ameituma yeye, alisema kwamba anataka vijana wawe kwa pamoja kwa sababu kuna vijana walio wengi wanakaa state za mbalimbali. Hii itakuwaje? Kwa sababu unakuta mtu ambaye yuko hapa North Carolina na mwingine yuko Michigan, mwingine Georgia, mwingine Texas. Hii itakuwaje hapo?
Kuwa pamoja mimi sifikiri kama itakuwa vizuri. Kwanza kwa sisi wa vijana tulikuwa tushaanza kuwa na mabifu sana. Ukiona Shabani Bosss ametoa mwimbo, hata share, atafanya nini, anapuuzia, hata kuangalia. Tushaanza kuwa na mabifu. Alafu tukishakuwa pamoja hivi, sidhani yani hata kisu tunaweza kuchomana hivi.
Okay, kama ulivyosema hapo bwana Shabani Bosss, mkikaa kwa umoja, yani kwa pamoja mnaweza mpigana hata kisu. Yani kama wewe unayo bifu na nani katika muda huu ambao umeshafanya mziki?
Mimi napenda vijana wenzangu, nawapenda sana, nawasapoti sana. Yaani sina bifu na mtu yoyote ule.
Yeah.
Yeah.
Sasa unaweza ukasemaje kwamba mkikaa kwa umoja, kwa sababu kuna kitu ambacho wanasema umoja ni nguvu. Sasa mkikaa kwa umoja, yani mnapeana mawazo ya huku na mawazo ya huku, yakikaa kitu kimoja inakuwa kitu chenye nguvu sana. Sasa wewe unasema kwamba kitu kama hicho kwamba yeah.
Unajua, subiri kwanza. Unajua sio kila mtu anayotaka mwenzake aendelee. Alafu tukiona Shabani Bosss mbona anatoka sana, alafu mbona ajua hata kuimba sauti yake kama hivi hivi, unaona?
Yeah. Yeah, vitu kama hivyo yeah.
Yeah. Sasa hata kuwa anafurahia kila wakati akiona kule, msanii mmoja anatoka North Carolina anaitwa Shabani Bosss, kila yani hatafurahia.
Yeah.
Unaona, atatamani na yeye azidishe pale kuna anapiti kunizidi.
Okay.
Yeah.
Okay, kama tunavyofahamu katika historia ya Marekani ya wasanii wetu wa Kibembe ambao wanaendelea sana, Des Moines ni city ambayo inaongoza sana. Kwa nini siwe North Carolina au Raleigh? Ni kitu kama hicho. Yeah.
Ayo Adimoyo wana umoja sana.
Na unajua na mwanzo ulisema umoja ni?
Maana ni nguvu.
Hakusema hivyo mwanzoni. Mwanzoni ulisema kwamba mkikaa kwa umoja ni nini?
Sasa ona kuko umoja kukawa na hawa vijana wengi, Usicheke sasa. Na vijana wengi na ule umoja kama tuseme hapa Raleigh.
Okay. Oh.
Na tuko wadogo lakini tunashinda kupana umoja. Yeah.
Okay, kitu kama hicho.
Sasa kule wako watu wengi na tena wanajitoa sana.
Aha.
Ukisi, hey, Shabani Bosss anaenda kutoa mwimbo, watu wanaenda.
Okay.
Unaona?
Okay, Waswahili wanasema kwamba vitu vizuri vinahitaji gharama, na leo naona kabisa umeshine vitu vizuri ambavyo umevivaa hapa. Tunaweza kuuliza hapo kiatu umepiga bei gani kabisa?
Hiki nimenunua dola 50.
Dola 50. Okay, vizuri sana. Suruali hapo imechukua dola ngapi hapo?
Dola 20.
Dola 20. Cheni hapo.
Cheni hapo nimenunua kama ilikuwa zamani, sikumbuki tena.
Okay, na suti hapo.
Suti nimenunua nimeshasahau, sijui tena.
Okay, hao ni vijana ambao wanapenda kuwa wanawakia kila siku. Sasa Shabani Bosss, vijana wengi wanatoboa masikio kutokana na kupata fashion za muziki nini, yani kuwa na muonekano mzuri. Wewe uliamua na ukafanya kitu kama hicho. Nini kilikupelekea mpaka ukaamua kitu kama hicho?
Unajua unapokuwa Fanya kimoja kitu kuna tega mashabiki, afu nikifanya hiki kweli shabiki yangu atapenda, au nikifanya hiki takuwa na watu wenyewe atazidi kunisupport.
Yeah. Okay.
Sasa ukifanya kitu lazima kwanza wengine watu wakusupport, hawana ulifanya hiki ni kibaya, acha hivyo, we mtoto wa hivi, mtoto wa hivi, mambo maneno yanatoka toka sa.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa kawaida mtu ambaye ametoboa sikio ni lazima avae hereni. Mbona hujavaa hereni?
Nilikuwa nabadilika, sikutoboa.
Mbona anaonekana kabisa kama kuna vidonda fulani fulani hivi vya kutoboa nini?
Kipindi najua before nilikuwa nacheza mpira. So yeah, kukuwa na kimbia kimbia nikatereza, kabakia bakia hivyo, lakini mimi nilibandika, sikutoboa.
Alright. Ah, okay, vizuri sana. Okay, ndugu mtazamaji wa Dope News TV, leo tuko na Shabani Bosss ambaye anajiita bosi, lakini bosi yake ni ina matata, ina S3 kule mwisho. Sio bosi ile ya S2, alright?
Yeah.
Okay, kufunga na kufungua mwaka ni kawaida ya vijana ambao wanatumbuiza muziki hapa Marekani. Wewe tutegemee lini kufunga mwaka au kufungua mwaka?
Kufungua mwaka mwezi wa kwanza tarehe 3
Mwezi gani huo? Ah, tarehe 3 mwaka.
wa 2021.
Okay, bwana Shabani anasema ataachia ngoma yake. Itakuwa kwa jina gani?
Nitakuwa nimekosa kosa langu.
Kosa langu.
Yeah.
Anasema kwamba ataachia mwimbo wake wa Kosa Langu itakuwa mwezi wa kwanza tarehe 3 mwaka 2021, ambayo itakuwa kabisa ni mapema sana kabla tuanze mwaka huo, mwaka mpya ambao itafanyika hapo January 4th 2021.
Yeah.
Kwa hapa mbele nilikuwa nimesimama mimi Honorable Zaki nikiwa na Shabani Bosss ambaye alitutembelea studio zetu za Dope News TV. Na nyuma kamera simama Lwecha, na ningependa Shabani Bosss atoe ujumbe wake kwa mashabiki zake au watu wake. Ujumbe wako bwana.
Kwa majina mimi ni Shabani Bosss, ila nahitaji support yako, yani nahitaji support tu.
Okay.
Asante sana.
Okay. Asante sana, usikose kusubscribe YouTube channel yetu Dope News TV. Usikose kutafuta katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Dope News TV. Asanteni sana.